Ni udondozi wa magazeti kupitia hapa Live TV, ambao kama ilivyoada kila siku tunakuletea namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Kikubwa asante kwa kutuchagua, na bila kupoteza wakati nikukumbushe, kama wewe ni mpya kabisa kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya. Tuanze kwa kulitazama gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ni fungua ukurasa. Ni sawa na kufungua ukurasa. Maneno haya mawili katika siasa za Tanzania ndiyo yanayochomoza katikati ya maoni ya wasomi na wanasiasa nchini waliozungumzia habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika siku 202 za Mbowe jela hatima yake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vidonge vya P2, ukweli kuhusu matumizi na madhara yake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar, Dr. Mwinyi aondoka na wawili ZRB, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Uhusiano, Umoja wa Ulaya sasa kuachia mabilioni ya TZ iliyoyazuia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika bunge la wakalia kooni vigogo wa taasisi za umma. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 7, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana na kitendo. Habari iliyopewa kipaumbele ni mwanzo mpya, ni baada ya Rais Samia Lissu kuteta mambo sita, viongozi wa dini wasomi wang'ata kupuliza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi amtumbua kigogo wa mapato, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Mbowe kusuka au kunyoa leo, dunia yasubiri uamuzi wa mahakama, wanachama kutoka mikoani wamiminika da, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Yaliyomo habari limeandika mwanamke ajifungua mtoto amtupa kisimani, habari katika ukurasa wa 8. Lukuvi anika aliyofanya ardhi toka mwaka 2014, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti ya Raia Mwema Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia Tundu Lissu waandika historia, mazungumzo yao yateka mitandao, vyombo vya habari ndani na nje ya nchi. Mwenyewe aanika mambo makuu matano aliyoyafikisha kwake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majira limeandika Mbowe kusuka au kunyoa leo, habari katika ukurasa wa 4. Tafiti za mafuta gesi kuendelea Singida, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia Majira limeandika asilimia 60 ya Watanzania wanajitibu kwa tiba asili, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Ujerumani inapanga kuondoa vizuizi vya COVID-19, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika miundombinu ya shule yatajwa kikwazo kwa watoto walemavu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii Ijumaa ya leo lenyewe limeandika walichoteta Samia na Lissu ughaibuni. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Wabunge wataka chombo huru kuwachunguza polisi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. TMA yatoa tahadhari mvua kubwa msimu masika, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. 74 wafa wivu wa mapenzi kujinyonga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe, huku gazeti Nipashe likiandika Pogba yuko njia moja, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Simba Sports Club gari limewaka, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari iliyopewa kipaumbele ni hoja 5 za Lissu kwa Rais Samia, agusia kesi ya Mbowe, mafao yake, mawaziri na wabunge wampongeza, Zitto Lema watoa neno wasema. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. TCD ya msifu Rais Samia wakoshwa na tukio alilolifanya Ubelgiji, habari katika ukurasa wa pili. Mwili wa Dr. Mwele kuwasili leo, habari katika ukurasa wa pili. Ugawaji vitalu vya uwindaji urudiwe, Dr. Ndumbaro, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi amtumbua kamishna wa ZRB Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Huku gazeti Tanzania Leo likiandika Majaliwa, tumepokea kauli za wananchi wa Ngorongoro, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo katika michezo limeandika sababu tatu Ruvu Shooting kupigwa 7-0, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, Majaliwa awatoa hofu wanaotaka kuhama Ngorongoro, awahakikishia yeyote aliye tayari kuhama kupunguza ongezeko la watu na mifugo, serikali ipo pamoja naye. Asema watapatiwa mahitaji yote muhimu ya msingi. Awataka walio tayari kuhama kujiorodhesha wa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro au RC Arusha. Asisitiza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia inawapenda watu wake na itaendelea kuwalinda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Samia shiriki mkutano wa wakuu wa nchi za AU EU. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi amtumbua kamishna mkuu ZRB ni kutokana na upotevu, aagiza uchunguzi zaidi. Habari katika ukurasa wa 4. TMA yatabiri uwepo wa mvua za uhakika masika. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Hapi amsimamisha kazi mkuu wa manunuzi Musoma. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Simba yaleta staili mpya CAF, posho za mastaa wote zatoka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni US Gendarmerie dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa Jumapili saa 1 kamili usiku huko Niger. Gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga tulieni, imeisha hii. Senzo azungumza na Mwanaspoti, mkakati wote Nabi afunguka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Mtibwa, mchezo utakaopigwa Februari 23 uwanja wa Manungu. Gazeti Mwanaspoti limeandika Boko Moto BM3 apewa mechi mbili, Saido achongewa kwa Nabi, wachezaji Man City wanusurika kufa ajalini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu Zanzibar leo Ijumaa ni Uhamiaji versus Malindi, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club yatishia Afrika, yatangaza vita mpya ya paa kimataifa ikiacha rekodi mbili. Simba ni moja ya timu mbili tu za ukanda wa Afrika Mashariki kati ya zilizobaki kwenye michuano ya CAF msimu huu. 10. Simba imefunga mabao 10 katika mechi mbili zilizopita. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Mangalo huyu Mayele apewe heshima yake, ataja sifa zake kubwa, avujisha mbinu za kumzuia. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba sasa Yanga, wakisikia Simba roho zinawadunda. Chama gari langu limewaka tayari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Asukile afunguka alivyonusurika kuchinjwa, autaja msala wa Yanga Sports Club, aeleza rushwa milioni 40 ilivyotaka kumpoteza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Huko gazeti Champion likiandika ratiba hapa ni Arsenal vs Brentford, Man City vs Tottenham. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Ijumaa ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.